Naibu Waziri wa Nishati na Madini Mheshimiwa Stephen Masele amesema hayo wakati alipokuwa akiongea na wachimbaji zaidi ya 2000 wa machimbo ya Sekenke na Mgongo wilayani Iramba kufuatia vurugu ya kugombea machimbo kati ya wachimbaji wadogo na wachimbaji wenye leseni. Mheshimiwa Masele amesema kisheria endapo mchimbaji atapata leseni ya kuchimba atawajibika kurudisha fidia kwa wananchi kama kuna nyumba, mashamba, na endapo mchimbaji wadogo watahitaji kuchimba ni lazima viongozi wa wachimbaji wadogo kukaa pamoja na kuelewana na wachimbaji wenye leseni ili kuweza kumaliza mgogoro ambao umedumu kwa miaka miwili.
Sasa ili kufikia hapo kuna vitu lazima vifanyike. Ili kupata hiyo suluhu kuna vitu lazima vifanyike. Na vitu hivyo ndio maana nilikuwa nauliza hapa, kuna timu ya watu ambao mmewachagua kama wawakilishi. Maamuzi yoyote ambayo yanatakiwa kutengua ile sheria yana mambo haya mawili. Ya kwanza ni lazima mwenye leseni ile akubali yeye mwenyewe kuachia leseni. Sasa ndio maana nasema Mwigulu mmemwita jembe lenu na anawawakilisha vizuri, na wawakilishi wengine ambao mmewachagua nyinyi wenyewe, mimi nikae nao tuchambue sasa mgogoro huu, alafu tutoe majibu.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Masele amewataka wachimbaji wadogo pindi wanapopata sehemu yenye madini kukatia leseni haraka ili kuweza kuzuia migogoro inayotokea baina ya wachimbaji wasiokuwa na leseni na wachimbaji wenye leseni. Pia wachimbaji kwa kuwa na leseni kutasaidia serikali kupata mapato. Kwa upande wake, mbunge wa Iramba Magharibi na naibu katibu mkuu Tanzania Bara Bwana Lameck Nchemba Mwigulu akiongea kwa niaba ya wachimbaji ameiomba serikali kumaliza mgogoro huo haraka kwa kuwapatia wachimbaji ambao wamekutwa katika machimbo hayo kwa kupewa leseni katika machimbo yao na wageni kupewa sehemu nyingine.
Kwa nini leseni? Kwa nini pale ambapo wananchi wanachimba tangu babu zao, kwa nini hamtaka kuwarasimishia wale wale kama lengo ni leseni?
Kutoka hapa Iramba ni mimi Alisante Mkumbo wa ITV.